Mambo vipi, Swahili Builders? Leo nataka nikuoneshe sehemu ya kazi ambayo tuliwahi kuifanya. Ili pause kidogo, lakini tukaendelea na sasa hivi tunakaribia kuimaliza. Hii ni A-frame, A-frame design, ni A-frame na pia ile kule ni A-frame, partial A-frame design au wengine wanaita contemporary A-frame design. Kwa sasa kinachoendelea ni landscaping. Kwa hiyo tuna miti hapa ambayo tunaipanda humu kwenye hizi cabs. Miti ni sehemu nzuri sana ya landscaping. Pale unapokuwa unafanya landscaping, usiache miti. Sehemu ya ndani tumemaliza color. Naona pale tunaweka velvet paint pamoja na mamarito. Pia tumemaliza madirisha, tumeweka aluminium, clear aluminium windows pamoja na white grills. White grills zinapendeza sana ukiwa na clear window. Hizi zitakuwa ni full furnished apartments kama unavyojionea mwenyewe. Tunakaribia. Hizi ndo pavers, high quality pavers ambazo tayari tunakuwa tushaziwekea rangi. Basi hizi pavers zinatarajiwa kuwekwa hapa hivi. Unapo design unahakikisha color code ina match na mazingira yako from the beginning. Pale unapokuwa unachora zile ramani, unapoandaa landscaping design na 3D na visualizations, make sure una think of the color scheme, uwe na color scheme ya mradi na make sure ina match throughout. Kwa hiyo kama una kazi ya landscaping, una kazi ya finishing, una kazi ya kupaka rangi, kazi ya kufanya furniture, una kazi ya kujenga, unataka kuandaa ramani, sisi Swahili Builders kama motto yetu inavyosema, tunakukabidhi funguo. Tunaanzia from the ground mpaka pale kazi inapokamilika. Uhakika huo tunao na tunaongea kwa vitendo, sio maneno matupu. Hii itakuja kuwa jiko in the future, na tunaendelea taratibu taratibu mpaka pale tutakapomaliza. Hii ni part A ya mradi. Kuna part B ya mradi ambayo iko just mkabala na huu unaoendelea. Nitakuchungulizisha kidogo. Basi kama nilivyokuambia, hii ni part B ya mradi. Huku mradi uko karibu naisha. Nimekwambia nita